Moyoni dhahiri kalima yake, na vitendo hubaini uzuri wa mwanamke. Umejificha moyoni dhahiri kalima yake, na vitendo hubaini. Si weusi si weupe, si rangi za mapenzini, hupendwa tabia.
Mume wangu,
No.
hii simu mbona wanitatiza nayo? Kila mahali umeweka pattern. Na mimi na wewe tuko kitu kimoja. Kitu ambacho cha kufanyisha wewe mume wangu, kwa calls umeweka pattern, kwa WhatsApp umeweka pattern, kwa SMS umeweka pattern. Hebu niambie, kwani mume wangu kuna shida gani chenye ambacho cha kufanyisha mimi wakati wowote kitu ambacho kitatokea cha dharura siwezi kuchukua simu yako nikapiga nyumbani nikawaeleza? Kwani mume wangu shida iko wapi? Hebu nieleze.
Sasa leo ndio tatizo.
Eh?
Jambo lolote unapoliona liangalie kwa mtazamo chanya. Sio kila jambo wewe unalifikiria katika hasi. Eh? Mimi sioni kama kuna tatizo lolote. Kwanza lazima ujue kwamba hii simu ni kitu binafsi. Kama vile mimi na yangu na wewe una ya kwako. Lakini kumbuka simu inahitaji stara vile vile, kama vile unavyostiri mwili wako. Usalama wa hii simu ni kutumia hizo pattern, kwa sababu kuna mambo mengi humu. Humu mimi na wewe tu tunaongea mambo mangapi kwenye WhatsApp? Na je, wanabiashara wenzangu ni message ngapi tunaongea katika simu hii? Sasa unataka mtu mara moja tu nikidondosha hii simu au anaweza kuona kila kitu ambacho mimi na wewe tunaongea, nachoongea na wanabiashara wenzangu, nachoongea na ndugu zangu. Unafikiria ni haki? Lazima niilinde. Katika kuilinda ndio maana naweka pattern, lakini sio kwamba unalichukulia vile ndivyo sivyo.
Ah, mume wangu, hebu kuwa makini. Hii simu hata kama pattern umeweka wale wengine wasijue, lakini mimi mkeo nastahili kujua hiyo pattern mume wangu. Kwa hiyo wataka pesa, ukianguka kama leo pesa ichukuliwe na mtu mwingine pia, sie?
Swala kama hili tungekuwa tunaliongea kwa amani, kwa mapenzi, tukiwa na furaha sote. Lakini kitambo leo anze kuniulizia maneno yaonekana umenichunguza muda mrefu, umenifuatilia, umenipeleleza kama vile makachero. Lakini CID anatafuta information ya mtu kwa kumpeleleza. Akimshika mhusika basi anampeleka kama ni kotini, ama kama ni mtu wa kuuawa uawe. Sasa we malengo yako ya kunichunguza mpaka unipate labda ni nini? Umechoka na mimi? Nataka tuachane?
Teknolojia inapokuja basi inakuja na faida nyingi na vile vile inakuja na madhara mengi. Yaani nikizungumza hivyo ninazungumzia teknolojia, mfano sasa mitandao, nazungumzia kompyuta, nazungumzia simu. Hivi ni vitu ambavyo kwamba wazazi wetu hawakuviona, lakini tumeviona sisi na tumefaidika sana, lakini pia madhara tuyatarajie yapo mengi sana. Lakini faida itategemea tutaitumia vipi, na haya madhara vile vile itabidi wewe uone unaitumia vipi, kwa sababu hizi ala, kompyuta, simu ni vitu kama kisu. Kisu unapokitumia vizuri, basi kitasifika kwamba ni kisu kizuri cha kukatia nyama na viazi, na unapokitumia vibaya itakuwa ni kisu cha kudhuru watu ambao kwamba hawana hatia. Tukiangalia tu upande wa simu, nafikiri haya ni mambo ambayo kwamba yameleta tafarruq na contradictions katika maisha ya nyumbani. Tunaona vile vile kuna baadhi ya talaka zinatokea kwa sababu ya simu, ya kompyuta. Hebu tuangalie sheria inatuongoza vipi. Nafikiri mama wa sheria hii ni neno Mwenyezi Mungu anaposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ijtanibu kathira min adh-dhann, jiepusheni na dhana nyingi. Inna ba'dha adh-dhanni ithm, hakika baadhi ya dhanna ni madhambi. Wala tajassasu, wala msifanyane ujasusi. Kufanyana ujasusi ni upekuzi, taftish.
Inspection. Yani nazungumzia hivi, sisi tumeoana lakini tuna simu, kila mmoja na simu yake. Sheria inatuambiaje? Sheria inatuambia simu ni ofisi ya mtu, simu ni hazina ya mtu. Mimi ninafanya kazi, mimi profession yangu ni kusomesha, nasomesha wanafunzi wa kiume, nasomesha wanafunzi wa kike, tena watu wazima. Na majina yao yako pale kwa sababu wakati mwingine wanataka fatwa, wakati mwingine wanataka kuuliza maswali. Sasa leo ikiwa mke wangu nyumbani awe na tabia kuvamia simu yangu, aiangalie na adai kwamba mimi nina uhuru na simu hiyo, itakuwa ni makosa. Kwa sababu ofisi hii ya simu utaona vitu ambavyo kwamba wewe utavifikiria ndivyo na utavifikiria vina madhara. Utafikiria mimi nimeenda kinyume, kumbe sivyo. Sasa utajiweka na shaka kwenye moyo wako. Na penzi ambalo kwamba litakuwa linadumu na ni zuri ni lile penzi ambalo kwamba watu watasafiana nia, kusafishiana nia, zile nia zikiwa safi, basi penzi lile litakuwa penzi zuri. Lakini penzi ambalo litakuwa na mushkil ya kwamba wamdhania hivi na hivyo hivyo, tunasema pia mume sio vizuri hivyo ya kwamba yeye avamie simu ya mke, yani wakati wote awe ana uhuru nayo, aichukue, angalie. Hivyo hivyo itakuwa ni makosa, kwa sababu utakuwa na mushkil daima. Na hivyo hivyo baba nyumbani, watoto hivi sasa wana simu, wanasoma, wana simu. Yani iwe wewe kazi yako ni kuvamia simu za watoto kuziangalia, no, sidhani kama sheria imetoa ruhusa hiyo, ila isipokuwa kama kumetokea mushkil, umeshuku kwamba kuna matatizo, umeshuku kutokuwa na uaminifu, basi hapa sheria inakuongoza kivingine, na pia ni jambo ambalo kwamba ulifuatilie kwa makini sana. Lakini masala ya kudai kwamba mke wangu au mume wangu wewe wafanya kazi, lakini mimi simu yako mbona ina password nyingi, je, mambo ya M-Pesa mfano ukifa sasa hivi hizo M-Pesa zitachukuliwa na mtu mwingine. Haya ni mambo hayazungumzii sheria, kwa sababu wewe ni mke ambaye kwamba una urithi wako kwa huyu mume. Masala ya kurithi twayajua, nafikiri tutakuja kuyazungumzia wakati mwingine. Wewe ni mke, kama umezaa na huyu bwana, basi wewe unarithi 1/8 wakati huyu bwana alipofariki, na ikiwa hajazaa wewe utarithi 1/4 au kama ni kota. Sasa kitu gani kinakutia kiherehere, wasiwasi habari ya kurithi? Na wewe ukizungumzia kurithi hivi sasa, wewe unataka mimi nife urithi? Je, ukifa wewe nikirithi wewe? Kwa hivyo itakuwa twadaiana password kwa sababu ya kurithi, sio sawa sawa. Wale watu wa Safaricom wakati ukifa wewe watatafuta watu wako wa karibu, na mtu wangu wa karibu atakuwa nani kama sio mke wangu? Utaenda wewe kupewa hizo pesa. Kwa hivyo haya ni mambo lazima tuende taratibu. Kuna ndoa zimevunjika kwa sababu ya mambo kama haya. Ni hiyo kutilia na mushkil, wala tajassasu. Tajassasu ni kufanya taftishi na kuingia kwa kina, kupeleleza, huyu mume wangu mbona, huyu mume wangu simu yake. Lakini kuna kitu ambacho kwamba hapa tunataka kuhitimishia, ni jambo ambalo kwamba ni baya tuliepuke wanandoa. Mfano, mimi natoka kazini, ndio mume, nimekuja nyumbani, mke amenisubiri muda mrefu kuanzia asubuhi, ataka haki zake. Nimefika nyumbani, nimeoga, nimepewa chakula, nimekula, lakini ni mimi na simu, simu na mimi. Pia mazungumzo ya mke yananiruka wakati mwingine kwa sababu ya simu, mpaka kitandani, naudhu billah, wengine mpaka kitandani ana simu tu. Yani mke azungumza lakini aitikia tu ile hayupo, lakini ana simu. Ukimuuliza akwambia nasoma kitu fulani. Si sasa kwenye mitandao kuna masomo, kuna vitabu, kuna nini, akwambia mimi nasoma kitu fulani. Sasa hapa hii simu itakuwa inaleta madhara hii, kwa sababu mke ana haki zake, umefika wakati wa kumpa haki zake. Ni vitabu gani ambao kwamba au ni masomo gani hayo ambao kwamba hayana break? Hata masomo yana break. Kwa hivyo hapa itakuwa wewe ndio unaleta mushkili. Sasa itabidi simu yako tuiangalie wewe. Na mke vile vile, yako mashtaka tumeshtakiwa mbalimbali ya mke kwamba yuko kitandani lakini ana simu yake, na ukijaribu kuangalia anahepa. Sasa hii itakuwa hii sio simu tena wala si kusoma, hii itakuwa ni matatizo. The bottom line tutasema simu, wewe utakuwa huna haki ya kwamba uipeleleze ile simu, isipokuwa kama kuna kitu ambacho kwamba kimekuletea, kimekugonga kwamba hapa kuna utovu wa nidhamu. Watoto lazima tuwadhibiti kwenye hizo simu. Kama umeshuku kuna utovu wa nidhamu, simu unaweza kuipukua. Lakini sasa hivi hivi si haki kabisa Uone simu ya mume imelia, unaanza kukurupuka, unataka kusikiliza wewe. Hivi ni vitu ambavyo kwamba utavunja ndoa na wakati bado, kwa sababu ndoa inasimamishwa na uaminifu. Ukitia uaminifu, basi ile ndoa itadumu, lakini ukitia shaka, ile ndoa itayumba wakati hakuna shaka. Asalamu alaykum wa afwa minkum. Ni Mwakidudu Hassan Sauti, Jimbo TV.